Ndugu waandishi wa habari, kesho tarehe 24 mwezi wa 10 2020 ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo niko mbele yenu kujulisha kwamba napenda kuwajulisha Watanzania kwamba jeshi lao limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatamalaki. Timu zetu za operation toka jana zimeanza kazi, timu zetu za Intel toka jana zimeanza kazi, na timu yetu ya upelelezi toka jana imeanza kazi kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani na wala hakuna kikundi chochote kitakachotishia mwananchi ambaye anatakiwa kwenda kupiga kura asiende kupiga kura. Lakini na wale ambao watakaojitokeza kutaka kuleta uvunjifu wa amani tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kesho asubuhi, kama ni mmoja wa watu ambao wanataka kwenda kupiga kura, kama ulishajiandikisha na una uhakika kwamba unawajibika kwenda kupiga kura au una haki ya kwenda kupiga kura, basi nenda kapige kura, kwa sababu sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Kwa sababu waandishi wa habari, hapa kumekuwa na msigano, baadhi ya viongozi wa siasa wamekuwa wanahamasisha wapiga kura kwamba wasikae na kulinda kura. Ukikaa na kulinda kura, manake ni dalili ya kufanya fujo. Wanaolinda kura kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na NEC, wanaolinda kura ni mawakala. Kila chama kimepeleka wakala wao, kila chama kimepeleka wakala wake. Wakala atafanya kazi za kulinda kura. Kuna baadhi ya vyama vya siasa, kama niliwahi kusema, wameona kabisa wanashindwa, kwa hiyo malengo na nia iliyopo ni kufanya fujo. Niwaombe sana viongozi wa siasa, wakati huu si wakati wa kufanya fujo. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tunatenda haki, kuhakikisha kwamba yule ambaye atakayechaguliwa na wananchi ndiye atakayekuwa kiongozi. Sisi tutasimamia haki sana, lakini viongozi wa siasa watimize wajibu wao. Na vijana mkumbuke, nyinyi ndio taifa la kesho, nyinyi ndio wenye nchi hii. Msitumiwe na wanasiasa kuleta uvunjifu na amani. Kwa mfano, jana usiku Zanzibar kule Pemba, kuna vijana wakati tunasambaza masanduku ya kupiga kura wameanza kufanya fujo, wanatupa mawe. Sasa jambo la ajabu, kama unataka kupiga kura usiende kupiga kura, sio? Sasa unapotupa mawe usiku mzima, unatupa mawe na matokeo yao hao baadhi ya vijana wamekamatwa. Sasa mwisho wa siku sheria ikichukua mkondo wake, utakuta ndoto zao zote zimekwisha kwa ushabiki usiokuwa na maana. Baada ya kusema hayo, niwatakie Watanzania uchaguzi mwema kama nilivyosema, upigaji kura wa amani na utulivu, upokeaji wa matokeo wa amani na utulivu, na mwisho tupate viongozi tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Tutapata viongozi wazuri na wema wakati wa amani. Hatuwezi kupata viongozi wazuri na wazalendo wakati wa vurugu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.